Uislamu kwa kupitia watu wawili, Abu Bakar as-Siddiq pamoja na Imam Ahmad ibn Hanbal. Abu Bakar as-Siddiq katika zama za fitna, baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam, itokezea fitna kubwa, maswahaba wa Makka na wa Madina wakataka kugombana. Mtume kafa hajazikwa, ndio kwanza kisha kufa. Watu wa Madina wanachagua nani awe khalifa wa kumrithi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Saad ibn Ubada ndio kiongozi wao, akamchagua. Habari ikaja ikaletwa huku, analetewa Abu Ubaida Amir ibn Jarrah, anamwambia mambo yanaharibika huko kwenye Saqifa Bani Saida. Saqifa maana ni kama maskani fulani, yanaharibika nini bwana, kuna moja mbili tatu. Abu Ubaida anamwambia Umar ibn al-Khattab, Umar, kuna moja mbili tatu. Hivyo Umar anamwambia tuitieni Abu Bakar. Abu Bakar anaitwa, wakachukuana watu watatu, Abu Bakar, Umar, Abu Ubaida, wanakwenda kwenye Saqifa. Wanafika wanakuta kweli Ansar wako pale. Ni fitna kubwa, Mtume kafa leo, kazi yote aliyoifanya kuwaunganisha watu leo mwaivunja, mwataka kupigana Waislamu, umma ufarakani kwa sababu tu ya uongozi. Jambo kubwa lilikuwa kufika pale Abu Bakar, Umar, haya majtimaukum ala hadha ya ma'shar al-ansar, mbona mmekusanyika hapa, mwafanyeje? Tumekutana hapa tunajadili nani atakuwa mrithi wa mtu. Hivi mnadhania nyinyi Muhajirin ndugu zake Mtume aliyotoka nao Maka watakubali kirahisi rahisi atoke mtu katika nyinyi awe ndo mrithi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam khalifa? Hilo jambo hawawezi kukubali hata siku moja. Lazima mrithi atoke kwao. Nani? Tutakubaliana sote, lakini lazima atoke huku. Msiwe nyinyi ndio wa mwanzo kumnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotolewa na watu wake Maka, kisha nyinyi ndio wa mwanzo kufarakanisha umma wa Kiislamu. Abubakar akazungumza pale, watu wakamkubali. Du, kweli. Lakini watu walikuwa wabishi. Ansar mmoja alisema mimi nina rai. Rai yako nini wewe? Minna amirun wa minkum amir. Sisi tuwe na amiri wetu Ansar na nyinyi Muhajirina mwe na amiri almu'minin wenu. Haiwezekani kuwa na maamiri wawili, watapigana, lazima awepo mmoja. Tutafanyaje? Abubakar anambia mimi nakuchagulieni Umar. Katika umma mzima huu hakuna anayefaa kuwa mrithi wa Mtume sallam kuliko Umar. Ni msomi mcha Mungu, ana nguvu, ana ujasiri. Huyo. Watu wakatizamana pale kule, Umar, Umar, wakakubali watu. Umar akawaambia nyote hapa, nyote hapa, nani anaweza kuthubutu kuwa kiongozi baada ya Mtume hali ya kuwa Abubakar yupo hai? Hebu anyoshe mtu kidole hapa nimuone hapa. Nyinyi hamna, si ndio? Sasa kwa nini mwataka mimi niwe kiongozi wakati Abubakar yuko hai? Nyinyi hamtaki. Hakuna atakayethubutu kuwa kiongozi wakati huyu yupo hai. Huyu ndo alofuatana na Mtume, akataja yale matukio pale, matukio ya Abubakar na utukufu wa Abubakar, mpaka watu wote wakakubaliana kwamba Abubakar awe ndio nani? Awe ndio kiongozi. Wakasema maulama ameunusuru Uislamu kwa kupitia tukio hili. Na tukio la pili ni tukio la Mu'tazila kuhusu Qur'ani kuwa ni kiumbe. Hii ni fitna kubwa, ni bid'a moja ya hatari ilikuwa Mu'tazila. Imam Ahmad peke yake akapigwa, akafungwa, akafanywa vya kufanywa. Alikuwa analia maskini alipokuwa jela kule. Wanamuuliza unalia nini? Wewe si unajifanya hodari? Anaambia mimi silii kwa sababu mnanipiga, kwa sababu mmenifunga, nalia kwa sababu mmeniweka huku ndani, mmeninyima ladha yangu. Ladha yangu mimi kila wakati ni kuandika vitabu. Huku sipati kuandika vitabu. Hicho tu ndio kinachoniliza, mmeniweka huku. Lakini ingilikuwa huku ndani mwaniletea naandika huku, oho, wala sina habari kabisa. Sisemi mimi kama Qur'ani ni kiumbe. Qur'ani ni maneno ya Allah, hajaumbwa. Na alipotoka jela Imam Ahmad ibn Hanbal aliwachukia wa maulama wakubwa Ahlus Sunna. Hakuwa